Mpoki Buya Kamina Mwandagasi.
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Huku tupo sisi ni amani, amani tu kama mbinguni,
Mm.
kama asemavyo ndugu yetu Santiago. Lakini huko ndugu zetu huko duniani, huko ulimwenguni, maeneo mengine,
Mhm.
basi amani hakuna.
Kweli.
Kwa sababu tafsiri ya neno amani sio kwamba labda kwamba katika nchi ambayo hamna vita, hamna vita ndio kuna amani. Hapana, kwa sio maana yake hiyo.
Mm. Mhm.
Hata kama nchi haina vita, lakini maisha ya mtu mmoja mmoja ni magumu, tayari katika hiyo nchi hakuna amani, usalama unakuwa ni mdogo sana.
Ah.
Ndugu yangu, sasa yameibuka ya kuibuka. Unafahamu Mwakilembe, mapinduzi bana Afrika
Mm.
kwanza ni hatari sana kuona kwamba bado Afrika tunaishi katika kipindi cha mapinduzi,
Mhm.
kwa sababu ukiangalia mapinduzi tulifikiri tumesahau, lakini bado yanaendelea mapinduzi bana Afrika.
Kweli.
Wakati mwingine sio kufurahia sana, lakini mapinduzi ya Afrika sio mazuri, hayafai, lakini wakati mwingine yanafaa kwa viongozi ambao ni bedui, kwa viongozi ambao ni jeuri.
Mhm. Mhm.
Tulishazungumza kwamba mapinduzi wakati mwingine huja baada ya pale kuona kwamba viongozi wachache ama wachache katika taifa wanaonufaika na rasilimali katika nchi, ndio mara nyingi mapinduzi huwa basi yanaibuka.
Mm.
Kwa sababu wakati mwingine miaka 60, miaka 90, sababu zilikuwa ni nyingi sana. Kwa nini mapinduzi? Mapinduzi ya miaka ya nyuma Mwakilembe yalikuwa yana uhusiano mkubwa na mataifa ya magharibi.
Mhm.
Marekani alihusika pakubwa sana mapinduzi mengi bana Afrika. Hata kuondoka kwa Osagyefo Kwame Nkrumah, ndugu yangu Mwakilembe, Marekani alihusika sana hapo.
Ah.
Hata kuuawa kwa Patrice Emery Lumumba Kongo ni Marekani na Mfaransa na Ubelgiji walihusika sana hapo. Hata mapinduzi ya kumuondoa madarakani Milton Obote Uganda, Marekani na Uingereza walihusika sana hapo.
Ah. Mm.
Hata majaribio ya kumpindua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Tanzania miaka hiyo kuanzia miaka 70 mpaka 82, Marekani alihusika sana hapo.
Ndio.
Mapinduzi mengi bana Afrika, hata vita vya wenyewe kwa wenyewe vya mwaka 1975 Angola, kama unakumbuka, Jonas Manuel Savimbi, Marekani alihusika sana Angola.
Mm.
Sasa mapinduzi mengi Afrika, hata mapinduzi ya miaka 90 hapo Mali, kipindi cha za kina Keita Modibo of Keita, miaka hiyo, hata mapinduzi pia kumuondoa madarakani, namzungumzia Haile Selassie 74 75, Marekani alihusika sana pale pia,
Mhm.
kwa sababu tu ya kile ambacho kifahamika kama wanaita kipindi cha vita baridi.
Yeah.
Kwa mapinduzi mengi Mwakilembe Afrika ni Marekani anahusika sana kipindi hicho, Marekani na Urusi wanashindana.
Yeah.
Kwa hata sasa Mwakilembe, hata sasa hivi mapinduzi ambayo Afrika ni Marekani, Urusi ndio wanaohusika sana barani Afrika.
Aha. Kwa nini?
Umaskini Mwakilembe ni mbaya sana. Unajua shida kubwa ni kwamba tayari washapandikiza vibaraka Afrika, wamejaa Afrika nzima.
Ah.
Unahisi ni kiongozi wako ulimchagua kwa kupiga kura, ulimpigia kampeni nyingi, lakini kumbe ni kibaraka.
Aha.
Unahisi chama chako unakipenda sana, kumbe chama chako kinaendeshwa ama kuongozwa na vibaraka.
Ah.
Ndio maana Urusi yupo vitani, ndio maana Urusi anapambana,
Mhm.
anapambana Urusi kwa faida ya Urusi, kwa faida ya kizazi sio cha sasa hivi, kizazi cha baadaye, miaka 20, 30, wanaozaliwa leo, ili wanapozaliwa, wanapozidi kukua, wakute historia ishawekwa, wakute misingi bora ishawekwa, wakute maandalizi yashaandaliwa, wakute vitu viko sawa.
Mm. Yeah.
Kwa sababu Mwakilembe, huwezi kuwa kiongozi afu kwa upo upo tu ovyo ovyo tu upo upo.
Mhm.
Kiongozi gani sasa wewe?
Na sasa
Kiongozi gani?
nina swali moja. Je, yeye Vladimir Putin anahusikaje kwenye haya mapinduzi?
Aliuliza swali hilo Vladimir Putin na nadhani huko huko Moscow juzi
Ah.
kwamba Urusi imekuwa imeshutumiwa kuhusika na hayo mapinduzi.
Aha.
Shutuma za kwanza zimetoka nchini Ukraine kwamba Urusi ndo amekuwa akihusika na mapinduzi hayo barani Afrika,
Mm.
kama vile Marekani ambavyo amekuwa akihusika na mapinduzi maeneo tofauti tofauti.
Yeah.
Tuhuma zote ambazo zime na Marekani ameongea, amesema kwamba hana uhakika wa moja kwa moja, hakuna dalili yoyote ile ya kwamba eti Urusi amehusika na mapinduzi ambayo yanaendelea barani Afrika.
Mhm.
Huyo ni Marekani.
Aha.
Anasema tumefuatilia, hakuna dalili yoyote ile ya mapinduzi kwamba Marekani amehusika katika mapinduzi, hakuna hata kidogo.
Marekani au Urusi?
Aliyesema hivyo ni Marekani, kwamba hajaona dalili yoyote ile ya kuhusika kwa Urusi barani Afrika.
Aha. Ah.
Lakini imekuwa ni wazi kwamba miaka ya karibuni Urusi amekuwa akikua kiushawishi katika maeneo tofauti tofauti Afrika nzima.
Mhm.
Burkina Faso yupo Urusi pale Burkina Faso, Mali yupo Urusi pale Mali, Afrika ya Kati yupo Urusi pale Afrika ya Kati.
Mm. Yupo.
Algeria na Urusi wana ushawishi mkubwa sana, wana uhusiano mkubwa sana Algeria na Urusi mpaka sasa.
Mm.
Yupo Urusi pale nchini Algeria. Sudani ama Saudani yupo Urusi hapo hapo Sudani. Uganda yupo Urusi hapo Uganda vile vile. Kwa miaka karibuni ni wazi kwamba Mwakilembe, kwamba Urusi amekuwa na ushawishi mkubwa barani Afrika. Na pia vivyo hivyo uhusiano mbovu kati ya Ufaransa na makoloni yake Afrika Magharibi, ambapo makoloni ya Afrika Magharibi yamekuwa yakiteseka, umasikini, shida, lakini Ufaransa amekuwa kama vile haoni matatizo ya watu wa Afrika.
Mm.
Unakuwa na mtawala ambaye umemkabidhi kila kitu, umemkabidhi si gesi miaka 50, umemkabidhi si dhahabu miaka 50, umemkabidhi si madini mengine miaka 50, umemkabidhi kila, lakini hajali kuhusu umaskini wako, hajali kuhusu unakufa na njaa, hajali. Sasa huyo Mwakilembe huyo ni mtawala wa namna gani? Ni rafiki wa namna gani huyo?
Mm.
Rafiki wa namna gani? Na ndio maana mataifa mengi Afrika mpaka sasa yameshajiingiza kwenye mtego.
Mhm.
Vitu nyeti vyote, vitu muhimu vyote umemkabidhi mzungu. Mzungu hana huruma na mtu mweusi. So mzungu hajawahi kumuonea huruma mtu mweusi. Mzungu hajawahi kufikiria kumsaidia mtu mweusi na siku moja. Hajawahi, hana huruma kabisa.
Mm.
Unacheka cheka naye, mnamkabidhi mabandari, mnamkabidhi madini, mnamkabidhi migodi, mnamkabidhi nini. Mwisho wa siku vile vyanzo muhimu vya mapato vya taifa lako ndio viko chini ya wazungu, wanabeba wanapeleka Ulaya, wanabeba wanapeleka Ulaya, huku masikini wa Afrika wanaishi maisha magumu.
Mhm.
Unapokuja kumuhoji sana rais wako, rais vipi? Rais vipi hapa? Ah, ngoja kama ulivyosema Mwakilembe. Rais hapa vipi? Ngoja kwanza tuongee na Marekani kwanza.
Eh.
Rais bwana, wananchi wanakufa na njaa huku, we vipi hapa? Ah, ngoja kwanza tuzungumze na Mfaransa tuangalie.
Mhm.
Rais bwana, mbona kuna hivi, kuna Boko Haram? Boko Haram wao Ufaransa alisema atashughulika nao.
Yeah.
Kwa the problem of Africa has been solved by foreigners. How comes the problem of Africa to be solved by foreigners? Mwakilembe ndio kauli ya kwamba lazima Robert Mugabe that we must learn how to solve our own problems without depending from abroad. We must learn how to solve our own problems.
Eh.
Kwa sababu wewe huwezi kaa kama kiongozi unategemea ati mzungu ndo aje, mzungu ndo aje.
Mhm.
Mzungu ndo aje. Ndio maana Urusi yuko vitani. Lazima ujifunze kutatua changamoto zako Mwakilembe mwenyewe.
Mm.
Sasa kila kitu umempa mzungu. Kama bahari umempa mzungu, migodi umempa, madini umempa mzungu, gesi umempa mzungu, barabara umempa mzungu, wewe umempa mzungu. Wewe sasa unafanya kazi gani?
Mhm.
Unakuwa na maamuzi gani wewe katika taifa lako? Utaamua wapi? Ngoja niangalie madini haupo, kwenye gesi haupo, bandari haupo, benki haupo. Wewe kama rais unaamuaje? Ndio maana Vladimir Putin yuko vitani Mwakilembe
Mm. Mhm.
kwa sababu ya manyang'ao wauni. Sasa inafika hatua wanaolinda wananchi hawajui kama kuna mikataba Nigeria Niger amesaini.
Yeah.
Wananchi wanaona kabisa 18% ya Niger eti ndio ina umeme.
Yeah.
Asilimia karibia 70 ya Niger umeme unatokea Nigeria.
Mm.
Nchi kubwa ina uranium, lakini umeme unatokea Nigeria. Ni kama vile unakuta Asilimia kubwa kwamba sasa wewe rais unafanya kazi gani?
Mhm.
Kwamba almost 70% ya population ya Nigeria ni maskini.
Ndio.
Maskini kunuka, kutupwa. Sasa unajiuliza, wewe rais unafanya kazi gani madarakani?
Yeah.
Nchi kila kitu Ufaransa. Pesa benki, pesa za Niger zimehifadhiwa Ufaransa. Chakula Ufaransa. Kusoma Ufaransa. Wawekezaji Ufaransa. Kila kitu Ufaransa. Hata wewe rais unafanya kazi gani hapo?
Mhm.
Okay, wananchi wamekuchagua waongoze, umewaahidi mambo kibao, unafika madarakani umekalia kiti. Mtumbo huo, mtambi huo. Huna cha maana cha kufanya. Wewe ni rais au takataka?
Eh.
Ndio inafika hatua Mwakilembe, hali kama hizi ndio zinapelekea sasa mapinduzi kufanyika barani Afrika.
Aha.
Viongozi wanaposhindwa, when the leaders fail to meet the needs of the society.
Eh.
So jukumu la serikali Mwakilembe ni kuwahudumia watu,
Mhm.
kuwahudumia raia wako, wapelekee maji, wapelekee umeme, usalama, mazingira mazuri ya uwekezaji, ufanyaji biashara. Ndio lengo kubwa la serikali.
Mm.
Ukishindwa, wananchi wakushtaki. Ikiwa sasa extreme sasa imeshindikana, upo upo tu, ndio jeshi sasa inachukua nchi.
Mhm.
Inapochukua jeshi nchi, usilalamike kwamba oh, rudisheni utawala wa kidemokrasia. Utawala upi?
Eh.
Utawala upi wa kidemokrasia? Upi huo ambao mnataka urudishwe? Upi huu ambao wenye 70% ni masikini watu wa Niger?
Eh.
Huu ambao kwamba Nigeria 18% tu ndio wanapata umeme?
Mhm.
Huu ambao madini yote utawala upi ambao wanataka turudishe kidemokrasia? Upi sasa? Demokrasia ipi?
Eh.
Demokrasia ipi? Mwakilembe, yako wapi mazuri ya demokrasia barani Afrika?
Ndio.
Wahuni wale, matapeli wale, wanyonyaji wanapiga kelele kwamba sasa oh, rudisheni utawala wa kidemokrasia. Demokrasia, which kind of democracy which is pertained in Africa?
Eh.
What are the benefit of democracy in Africa? Tumefaidika na nini tangu demokrasia ya Mwakilembe ianze miaka hiyo? Upi sasa demokrasia ipi mnataka tu mrudishie rais ambao rais upi?
Ndio.
Eti ambaye kachaguliwa kidemokrasia, kachaguliwa kidemokrasia na nani kamchagua?
Aha.
Mwisho wa siku Mwakilembe, mapinduzi kama haya yanafanyika. Yanafanyika.
Mm.
Hakuna demokrasia China. Hakuna demokrasia kwenye falme za Kiarabu. Hakuna demokrasia Marekani. Hakuna demokrasia Ulaya.
Ah.
Tuliamini kwamba demokrasia ingetusaidia Afrika, lakini imefeli. Where are the benefits? Where are the beneficiaries of democracy in Africa?
Mm.
Umuhimu wake uko wapi? Na mwisho wa siku mapinduzi yanafanyika.
Aha.
Hatuwezi kaa na kiongozi ambaye ni mpuuzi tu, yupo yupo tu, nchi ipo ipo tu, mpindua anapinduliwa tu.
Eh.
Na huyo ambaye amempindua kiongozi mwenzake akishindwa sasa na yeye, kwa sababu amempindua mwenzake ili arudishe imani kwa wananchi, naye akishindwa anapinduliwa. Ndio maana Urusi yuko vitani Mwakilembe.
Mm.
Nisije nikawakwaza watu mimi Mwakilembe, naomba niishie hapo.
Sawa.
Niishie tu hapo ndugu yangu.
Haya.
Wasalimie vijana wa Msoga, nani huko uliko bwana.
Nitawasalimia.
Haya.